Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Hassan Kessy Ramadhani ambaye aliachwa dakika za mwisho kabisa na klabu ya Yanga. Mchezaji huyu ikumbuke kuwa alitokea katika timu ya Mtibwa akajiunga na Simba na kisha akatimkia kunako klabu ya Yanga. Dakika za mwisho kabisa ambapo dirisha la usajili lilikuwa likifungwa, Hassan Kessy Ramadhani alipewa ujumbe kuwa Yanga haitaweza kumsajili na hivyo kuachwa, na yeye mwenyewe akiamini kuwa Yanga alifanya makusudi ili akose timu ya kuweza kuchezea katika msimu wa 2018 2019 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata hivyo, mwenyewe anadai kuwa anashukuru Mungu kuwa mambo yake yalikuwa yakienda vizuri na timu ya Nkana Red Devils ilikuwa ikionyesha nia ya kumsajili na waliweza kufikia makubaliano kwa kiasi cha dola 35,000 sana shilingi milioni 70 za Tanzania. Hivyo ataweza kutumikia timu hiyo ya nchini Zambia, Nkana Red Devils. Tunamtakia kila la heri Hassan Kessy Ramadhani huko aliko, na aweze kujituma zaidi ili aweze kuipaisha sifa ya Tanzania kimataifa zaidi huko katika nchi za ng'ambo, ambapo pamoja kwamba ni jirani tu hapo, lakini nako ni nchi za nje, sawa sawa na wachezaji wengine wanaotoka nchi za nje kuja kucheza soka hapa Tanzania kama kina Obrey Chirwa ambao waliwahi kuwa Tanzania na wengineo wengi. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapeka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.